Raila Odinga yeye ni baba wa taifa la Kenya, na mimi napenda ujasiri wa Raila, na niko hata kisiasa nikifanya siasa, ninafanya siasa nikiangalia footsteps za Raila. Maana ukiangalia Raila the way anafanya siasa, hakuna mwanasiasa hapa Kenya tunaweza mlinganisha na Raila. Raila ni mwanasiasa ambaye yeye ana roho ya huruma na ana roho ya utu. Raila tukiangalia 2007 wakati nchi ilikuwa inateketea moto, Raila yeye kwa roho ya huruma na roho ya utu na roho ya uzazi, Raila alikubali akasema heri heri Kenya kuliko yeye. Na ni kweli Raila alihurumia vile watu walikuwa wanakufa. Kwa hivyo ukiangalia Raila amepitia changamoto nyingi kisiasa. Raila amewekwa mpaka jela. Raila ameitwa majina na majina. Na mimi nikiangalia sasa hii, mtu mwenye ataiga siasa za Raila atakuwa na future na ataenda mbali.
Na wewe chukua.
Na mimi wacha nikwambie, mimi niko ninaiga siasa za Raila, na mimi ninasema hakuna mwenye atakuja kunifundisha siasa kama sitasoma siasa za Raila, maana huyo ni mwanasiasa.
Sawa. Hiyo up to you.
Lingine wacha niseme hivi, unajua mimi nashangaa sana watu wakikuja kuongea hapa kwa Sakaja. Mimi ni Sakaja strong 10 bila break na Ruto mwenyewe. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wenye wanakuja kusema hapa ati sijui Raila ameenda kutoa nje mtu, wacha niwaambie, kama umeoa bibi na amekuja na mtoto kijana, na mtoto mwenye umepata na yeye amekuwa kichwa ngumu, amekuwa kiburi, anajiapisha mwenyewe, utafanya nini?
Hujui kitu nasema.
Itabaki uchukue huyu mtoto wa nje ndo mpatie urithi. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga ako na hekima. Wewe unaona hapa, yeye anaona mbele, yeye ni kama ostrich. Ostrich huwa haoni hapa, anaona huko. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, whether you like it or not, mimi nitasupport Sakaja, na najua Sakaja yeye ni mtu.
Tumia namba tau.
Na wacha niwaambie, kuna kitu moja wanasiasa wenzangu, tuache kukuja hapa kueneza ukabila. Mnaanza kusema ati Sakaja ni Mnandi, ati sijui watu waja.
Ndiye tunakula.
Wacha nikuambie, kuna mwanasiasa mmoja hapa,
Kwani yeye ni Jaluo? Yeye
tukimalizia bunge jana, alianza kueneza hapa ukabila.
ni Jaluo.
Na mimi wacha nikuambie, wewe mwanasiasa mwenzangu, ninakuambia hivi, hiyo ukabila unaeneza hata kwako huwezi linda ndoa yako.
Yeye ni
Nakuambia hivyo for free. Unaweza kuwa kupayuka payuka, lakini hakuna mahali unaenda, na anajijua.
Maliza. Maliza.
Anajijua. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi naambia Sakaja, Sakaja, hii ni China, hata si mwingine ni Songa Songa.
Ongetaja. Taja jina yake. Taja jina ya huyo.
Kwanza danganya. I don't fear him.
Kwani nataka gavana?
I don't fear him.
Nataka gavana.
Akona ukabila na kueneza. Mimi simuogopi.
Wewe ni Jaluo.
Wacha nikwambie hivi, Mheshimiwa Sakaja, mimi nakuambia hivi Mheshimiwa Sakaja, safari imeanza na mimi ninajua unaenda kurudi kukua governor 2027 and 2032. Hao wenye wanatapatapa, hao wenye wanarukaruka hati wanajaribu kuunda vyama zingine, hiyo ni bure na hiyo ni nothing.
Hauta trend. Maliza.
Na mimi nasema Sakaja 10 strong, na Sakaja ninakuamini Sakaja, I believe in God, you are going to be a victoria.
Maliza bwana. Hakuna.
Thank you.
Umeongea nonsense.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Advice.
Namba ni 0110.
Kesho ile prayer mmeshaandaa imekaa.
Ndio hiyo.
Si tena Friday mkinikubaliana na wageni wangu. Tena nikuje tuandae maombi mengine tena tulete mpaka wale watu wa kutabiri, wale mapasta wako na roho wa kusema ti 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 ta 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 tialala.
Ai.
Wakuwe hapa pia waombe.
Hakuna.
Si ni mzuri?
No bwana, tunaomba siku.
Halo? Nauliza, maombi iko na limit. We can pray today, we can pray tomorrow, tomorrow but one and even forever, isn't it? Tuendelee, tusiombe kesho pekee alafu Friday tukue tumehang. So kwa advice yenu kupitia uongozi wa bunge, mtanikubalia tena Friday tukue na maombi mengine tafadhalini.
Namba yangu nimetuma hapo, kama unataka na kutumia.
Ya mwisho, Bwana Spika, ukinikubalia, kwa sababu mimi ni mwanasiasa, lazima niseme siasa kidogo.
Bundle zangu zimeisha.
Kuna siasa mbaya ambayo imeendelea pale Bomas, ambapo mliona Sakaja amefuata baba kama inzi. Akiona baba hapa amefika. Baba akienda choo Sakaja ndiye huyo.
Baba akienda bedroom, Sakaja anagonga mlango.
Huyu jamaa wangu wa Qatar.
Tunataka nominations zikuje zikuwe fair and free.
Watch live from Qatar.
We have our son here, Babu Owino, ambaye amepigania chama. Wakati wa maandamano Babu ako mbele, wakati wa bunduki Babu ako mbele, wakati wa shida Babu ako mbele. Na kuna tena kijana mwingine alinyang'anywa 2022, Tim Wanyonyi. Tunataka watu wawili ndio waende nomination. Hatuwezi borrow mtu kutoka UDA akuje pange ODM. Hata kama boma yako hujazaa vijana, huwezi kopa kijana kwa boma mwingine. Heri sasa upeleke mali yako kwa wasichana wako.
Kabisa.
We cannot borrow poor leadership from Sakaja into ODM. Sakaja amepora Nairobi.
Natambua songa songa.
Alianza na kununua boat ati kuna floods Nairobi. Hakuna mtu amewahi panda boat ya Sakaja.
Watch live from Cameroon, Douala.
Sakaja tena nasikia ametengeneza till moja Nairobi mzima.
Douala, Cameroon.
Mama mboga akilipa ushuru kwa till ya Sakaja.
Bwana mtu anitumie credit, ninunue bundle.
Ukienda kupupu kwa choo ya Nairobi, till ya Sakaja. Ukiuza mboga, till ya Sakaja.
I watch from
Mpaka amehamisha wamama pale nini ile soko ya wamama.
hey, Thailand, ama Thailand, Thailand, ama Thailand.
Anahamisha anapeleka huko Kitui. Tunataka no ODM start rewarding your boys.
Hao watu wako mama juu ndio wanitumie credit.
Babu Owino ama Wanyonyi, full stop.
Namba yangu iko hapo.
No other candidate in Nairobi.
This guy is talking.
Na mimi siwezi jisahau.
Babusan.
Bwana Spika, dakika moja tu.
Tumbo ya nyoka. Live from
2027 asubuhi na mapema, Ogonda Ogonda anaingia South C Ward.
Ogonda, Ogonda.
Na baba, usinipeleke kwa shida ndogo ndogo ati nomination, direct ticket, kwa sababu katika jamii ya Jaramogi mimi ndio last born.
Ya ngapi inatosha? Nataka tu ile uko nayo ndugu yangu, ile uko nayo Walsi, ile uko nayo nikupe namba.
Asanteni sana watu wa Jacaranda na Mungu awabariki.
Walsi, nikupe namba ile uko nayo, ile uko nayo. Watch from England. Hey.